Senzeni na, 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 senzeni na.
Ndugu wapendwa, tumekusanyika kwa mazishi ya Bwana John, na kabla tuendelee, ningependa kumpa nafasi ndugu yake Bwana John atuongeleshe. Karibu.
Asanteni sana. Nawasalimu nyote, hamjambo. Siku ya leo ni siku ya huzuni sana kwangu na kwa jamii yangu kwa jumla, kwa kumpoteza ndugu yangu. Jambo la kusikitisha sana, mtu ambaye tumejuana tangu utotoni, tumecheza pamoja, tumefanya mambo mengi pamoja, na leo hii siamini kuwa niko hapa kumzika ndugu yangu. Lakini jambo moja nalotaka kuahidi ni kwamba mtoto wa Bwana John hatahangaika nikiwa hai. Mimi nitamchukua na nitahakikisha kwamba nimemlea kama vile ndugu yangu alivyotaka kumlea mwenyewe. Asanteni pia kwa kuonyesha urafiki wenu kwetu na kuja kutusaidia katika hali hii ngumu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Ashes to ashes and dust to dust. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Sasa kwa pamoja tutaandamana kwenye makaburi tukamzike ndugu John.
Senzeni na, senzeni na, senzeni.
Mimi nataka kuenda na kabla niende, ningependa haraka haraka tukubaliane kuhusu huyu msichana. Kama vile unajua, mimi ndio nimechukua hiyo jukumu ya kumlea, na nataka tu nikujulishe kwamba unafaa uanze kumpanga vile ata join shule aendelee na masomo yake.
Nini? Ati nimpange venye atafanya nini? Ah?
Unakuwaga na shida ya masikio na sijawahi jua vile ataenda shule.
Nimpange venye atafanya nini? Shule gani?
Tutamtafutia tu shule, shule ni nyingi tu hapa. Bora amalize masomo yake.
Alafu nani atanisaidia hizi kazi ndogo ndogo za nyumba?
Si utafanya tu, bado hii kitu haijakuwa sana.
Siwezi fanya kazi na kwa hapa. Amekuja hapa.
No, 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 no. Acha tuelewane. I hope mimi sijakuletea msichana wa kazi hapa. Nimekuletea tu mtoto wa ndugu yangu ambaye pia ni mtoto wa ndugu yako. Umsaidie umlee vile tunalea huyu mwingine.
Hakuna ndugu yangu hapo. Huyo ni ndugu yako na hakuna venye utaharibu pesa ati unataka kupeleka mtu shule. Unapeleka mtu shule kufanya nini?
Umelalaje?
Vizuri anko.
Songa na huko, songa na huko.
Nikuweke chai anti?
Hiyo chai inakaaje kwanza?
Ni maziwa tu na majani na maji.
Nilikwambia nataka uji baridi, niko kwa fridge.
Acha basi niende nitengeneze.
Endo ilete. Ya niko kwa fridge. Nimekupatia dakika nusu.
Anti,
Nusu! Potea.
Hivi ndio tutaishi na huyu msichana hapa? Eh?
Hizo pesa zinataka kuharibu kupeleka huyu mtoto shule. Eh? Nilikwambia mtoto wako karibu kuja. Huyu ndiye inafaa ushughulikie.
Na huyu ndio mtoto wa mwisho nakupatia. Kama hivi ndio maneno. Kama kila wakati ukifura tumbo, haya ndio mambo utakuwa unaleta hapa. Ai, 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 ai. Sasa unamuuliza nini?
Mimi nimesema aende shule. Huyu mtoto weke uji na utoke uende.
anti, uji hakuna unga.
Toka, toka uende. Toka, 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 toka mbele yangu.
Kijana,
Nimesema utoke mbele yangu nitakumwagia chai.
Dad, mimi naenda chuo.
Unaenda chuo kikuu ama chuo gani?
Wacha kuongelesha mtoto hivyo.
We unaenda shule hii ni uniform, hii ni uniform.
Daddy.
Dad,
We, pea mtoto
Eh?
hujui hizi vitu,
kofia.
Ati?
leta ngepa yangu, leta ngepa yangu manze.
Hii ni ngepa. Na kofia ni gani?
Dad, si nyinyi ndo mlinilipia fee nisome, acha nende nikakusomee.
Wewe usiende, wewe kijana. Unaenda kunisomea?
We, daddy enda.
Mami, naenda chuo.
Sawa, bye. Uko
Uncle,
Eh?
na pesa za kutosha?
Eh, niko nayo.
Sawa, bye.
Uncle, nilikuwa nauliza mi ndaenda shule siku gani?
Eh? Eh. Hiyo ndio tuna discuss na mama yako hapa saa hizi. Wewe enda tu.
Mama ya nani? Ile mazishi tulitoka ilikuwa yangu.
Okay, nimemaliza kuongea na mtoto. Sasa tunaweza ongea kama watu wazima. Najua huyo si wewe alikuwa anaongea.
Sawa. Out of my face.
Eh. Okay, fanya hivi. Wacha mimi niende. But please, usitese huyu mtoto wenyewe. Unajua ukitesa huyu mtoto na ujue umebeba nini hapa. Tafadhali. Nimekuongelesha kama nani? Bibi yangu.
Umeniongelesha kama bwana. Na ujue, Hizo pesa unaweza kuharibu huko. Zimetosha kubuyia mtoto wangu vitu mingi sana zenye nilikuwa nimepea budget.
Huyu kijana wetu kwanza, angalia vile anavuruta mkia kwa darasa.
Wachana na kijana, wachana na dadi asome.
Angalia tu vile anavuruta. Hatuwezi jua pengine hapa ndio hope iko.
Wachana na dadi asome.
Anasoma nini? Mtu anaenda amevaa kofia upside down.
Ah. Wachana na mtoto aende shule. Hiyo ndio mtindo wa siku hizi. Wachana na mtoto aende shule. Eh.
Kama watoto wako utalea hivyo, wacha huyu akuwe wa mwisho.
Shauri yako.
Ah, wacha mimi nijipange nitoke.
Eh, wewe toka uende. Rudi hapa wewe, hukuniletea uji. Nimeongea peke yangu.
Auntie, acha nimalize kenye nafanya alafu nakuletea.
Wewe unajua unafanyaje mtoto wangu ashtuke wewe?
Auntie, pole.
Huyu mtoto akishtuka tena mara ya pili, utapenda.
Auntie,
Umesikia? Toka mbele yangu uende. Blood. Sasa hii ni gani? Mama ya nani? Ni ziko?
Haya. Umepasua? Umepasua kikombe ya mamangu? Umepasua, unajua mamangu vizuri, si unamjua vizuri?
Aki sikuwa nataka.
Eh, huku unataka. Umepasua kikombe ya mamangu? Unajua venye utafanywa. It's either utatolewa hapo ufukuzwe, uende uishi huko kwa takataka.
Aki sikuwa nataka, aki usiniseme.
Mi lazima ndakusema ama
Aki please usiniseme, mama yako atanifukuza.
Sawa, kama hutaki akufukuze hapa kwetu, nipe.
Nakupea nini?
Lazima unajua. Angalia iko hivi. Nikuseme.
Hapana, hapana.
Nisikuseme. Sawa, basi kama sio hivyo, unataka nikuseme?
Hapana.
Sawa, kama hutaki nikuseme, wewe nipe, alafu mimi sitakupeana.
Sasa nakupea nini? Mimi mwenyewe niko hapa kwenyu kusaidiwa, nakupea nini?
Lazima Sasa ndio nakuambia uko na kitu yenye mimi nataka. Wewe tuende tulale na wewe alafu mimi sitakusema. Siko sawa? Iko sawa? Ama nikuseme, unataka nikuseme?
Hapana, sawa basi, sawa.
Sawa, twende.
Yote kwa sababu mamangu hayuko.
Songa, songa. Machozi ni ya nini?
Nimeyon sasa.
Umeanza kufikiria babako na mamako? Hujui kule kaburi iko?
Hapana, nilikuwa na
Hujui?
anti, hapana,
Kwa nyumba yangu? Kwa nyumba yangu. Unalia nini kwanza?
nilikuwa na yon sasa machozi katoka.
Explain kama umeshika huyu mtoto kwanza. Explain kama una massage. Ulikuwa unalia nini?
Anti, nilikuwa na yon.
Ndio machozi yanatoka.
Sikuwa nalia. Unaweza wauliza, sikuwa nalia.
Shika masikio hivi. Shika masikio hivi. Na upiga magoti chini. Haraka. Kwa hii nyumba, eh? Nisiwahi sikia umetaja maneno ya nini shule. Namba 1, nimesema ushike hivi. Nimesema ushike hivi masikio. Shika hivi. Nisisikie umetaja maneno ya nini?
Ya shule.
Ya shule kwa hii nyumba kuanzia leo.
Haya.
Kwanza mwambie mko yako hutaki kwenda shule.
Wewe, hebu simama. Haya, ni nini inaendelea hapa?
Amepasua kikombe. Mtoto akipasua kikombe lazima ashikwe shikwe kidogo apewe punishment.
Lazima nini? Sasa unamshika kama amepiga magoti.
Ndiye atasikia vizuri. Umeenda wapi? Rudi.
Wewe, mama, sikiza.
Isa, mama.
Sikiza.
Siku hizi nimeacha kuwa hani, siku hizi mimi ni mama.
Haya. Hai, kwani ni nini? Ni nini siku hizi tunaweka ndani ya hawa wanawake? Tunaweka tukifikiri ni mimba, kumbe ni kisirani tumeweka. Hii ni nini sasa?
Hani siku hizi imegeuka mama.
Yo.
Niita vizuri.
Huyu unajua wewe, unajua huyu.
Ama niende kwetu.
Ona, sikiza, eh? Acha ujinga. Huyu ni mtoto wa ndugu. Unajua ndugu yake anaweza hata geuka kwa kaburi.
Ndugu yako, ndugu yako.
Unajua anaweza geuka hata kwa kaburi.
Ndugu yako, sema ndugu yako.
Kwa nini unamtreat hivi?
Na mtuitaje?
Sasa unampigisha magoti hapa kwa nini? Sababu ya nini kikombe?
Ndiye asikie amepasua kikombe. Kikombe unajua ni pesa ngapi?
Si mimi ndio nanunua, naweza kosa kujua bei.
Utanunua kikombe ama tutatayarisha venye tutaenda kununulia mtoto?
Fanya hivi. Fanya hivi. Enda upumzike, enda upumzike. Enda tu tafadhali.
Na ujue venye tumeongea. Umesikia wewe? Venye tumefanya nini?
Tumeongea.
Tumeongea. Umesikia venye tumeongea?
Aya.
Toka.
Unatingika. Kuja huku. We, ni nini inaendelea? Eh? Wacha nikuambie, eh? Huyu mama hakuangi hivyo. She's a very nice woman. Huyu ni auntie mzuri sana. Shida ni hii tu, eh? Ngoja tu amebakisha miezi 5. Alafu utaona vile atatulia. Usishangae vile ni kubwa, yuko na miezi tu 3 4 peke yake. Sawa? Atatulia, she will be a very good auntie.
We, hata ile jina yako ilikuwa inaitwa aje?
Sasa.
Ulikuwa unaitwa aje huko ushago kwenu? Hebu kimbia kwa duka ya Mtemi, mwambie bibi ya Mtemi anipe credit. Haraka na ununue token. Umesikia? Ya 500, bebe, hebu mpe pesa hapo aende. Haraka.
We. Alafu mtu aniulize kwa nini sinunui redio kwa hii nyumba.
Kimbia. Kimbia haraka.
Kimbia, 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 utamwambia tutaleta.
Ulete nini token ya 500 haraka mbio, na nimekupatia dakika moja.
Acha nichukue mask. Acha nichukue mask.
Mpe simu baby. Mpe simu, enda chukua, chukua, enda, enda, enda. Nimekupa dakika moja. Urudi hapa wewe. Sijui ni nini tunaulizana pia.
Wacha nikae hapa. Naomba uniambie hivi, kwa dakika moja unaweza ongea mara ngapi? Eh? Hey.
Kuja uniwekee kitu vizuri baby.
Nikikuoa, nikikuoa.
Ah, kuja uniwekee kitu vizuri baby.
Kumbe mimi ni baby. Na niongelesha kama grandpa. Haya, kaa.
Niwekee vizuri.
Kaa, kaa.
Nishikilie kwanza.
We kaa, mtoto alishakaa mbele yako.
Ah!
Eh? Kimbia, kimbia, kimbia.
Ah. Nisaidie na simu yako ni mtime.
Eh?
Watoto huyu naona kianza kuharibika hapa. Na mtu manga anakuja hapa kesho. Nipe simu. Oh, niko na saa, pole.
We.
Mimi sikuua mtu, sikuua mzazi wa mtu aniletee kisirani kwa nyumba yangu. Ha. Sijui hata bwanangu alikuwa anachukua mtoto ampeleke wapi. Children's home imeisha. Yaani nilituma mtoto saa 3:05. Sasa ni saa 3:08. Masaa 4 mtoto hajarudi hapa. Tanijua. Yaani mtoto amenieka, mimi nitashinda nikiongea kwa hii nyumba. Nitashinda nikiongea kwa hii nyumba. Ha.
Chifu wa hii kijiji achukue mtoto ajue kuleta mpeleka. 4 hours mtoto hajarudi hapa saa 3. Guy.
We mamake, hebu kuja.
Ataniona akirudi hapa. Ataniona.
Mamake, kuja uongelee huku. Hey. Hey. Nataka kuenda, socks iko wapi?
Na leo kazi itabidi nisafishe safishe hapa ndio tuanze biashara vizuri. Na kwani hao watu hawajanilipa pesa zangu, wako na deni yangu kubwa. Sijui triza 1,000. Kazi ni kukuja kununua token na wanilipi. Shida yao ni gani? Hey.
Sasa
Nzuri sana.
nimetumwa uniwekee token
Umetumwa na nani?
na anti yangu, hiyo mita namba na hiyo bill.
Aha. Sasa nitakuwekea kwa hii mita namba, lakini nikuulize, unaonekana ukiwa hauko sawa. Nini mbaya?
Mi niko sawa.
Hapana msichana, huwezi nidanganya. Mimi ni mama na nimelea. So niambie ni nini mbaya? Hata uso yako inaonyeshana uko sawa.
Hapana, niko sawa.
Huwezi angalia, uko karibu hata kulia. Shida ni gani? Hebu niambie, keti hapa chini uniambie mami. Keti.
Niko sawa, niandikie tu niende.
Wacha nikwambie, mimi ni mzazi pia. Mimi ni mzazi, sawa sawa. Nimelea, niko na msichana mkubwa kama wewe na najua nikikuona ukiwa na shida najua. So unaweza niongelesha, uniambie shida yako tujue venye tutatatua. Trust me. Trust me.
Na nikikwambia usiende kuambia anti yangu.
Itabaki mimi na wewe.
Promise.
Na kuahidi.
Mi kwenye naishi nateseka.
Ebu keti hapa. Keti chini, keti chini. Unateseka aje? Shida ni gani?
Anti yangu. Mamangu na babangu venye walikufa, ilibidi niende niishi na anko yangu. Lakini sasa anti yangu ambaye ni bibi yake ananitesa, siendangi shule, mi ndio nafua, naosha vyombo.
Na sina kuonanga mkiwa sawa mkitembea na yeye huku kwa barabara.
Ni venye tu tukitoka nje anatry kuficha white.
Na tukiongea juu ni rafiki yangu kabisa, nimekuwa nikimuuliza maneno zako ananiambia mko sawa.
Hatuko sawa ya ukweli. Alafu ile baya kabisa ni kazini yangu amekuwa akitake advantage of me.
Ati nini? Your own cousin analala na wewe na mamake anajua?
Hapana, huwa anani blackmail. Azina ananiambia nikifanya kitu, ananiambia ndo asiambie mama yake, lazima nilale na yeye.
Hii si haki wanakutendea. Baba na anko yako je?
Anko wangu ajui.
Sasa nitakusaidia penye naweza, sawa? Umefanya vizuri kufungua roho yako kwangu, sawa? Lakini pia ni lazima unipatie ruhusa yako niweze kukusaidia. Without your authorization siwezi kukusaidia in any way. Na usifiche mambo. Ni lazima anti yako tumkalishe chini na tumwambie kila kitu unapitia.
Kai, sasa unataka tena kwenda kuambia anti yangu?
Sikiza, usijali. Niko na wewe, tutaandamana na wewe kwa hii njia, tuko na wewe. Hii tutaendamana na wewe kabisa, sawa? So fanya hivi, trust me. Lazima tumkomeshe. Na ni lazima kila mtu kwa kijiji ajue. Kama kuna watu wengine wanafanya hivyo kwa kijiji, lazima hata wao wajue na wajue si haki, sawa? Haya, tunaenda kwenyu saizi. Lakini before tuende kwenyu, tupitie kwa rafiki yangu juu siwezi taka tuende peke yetu, sawa? Sawa sawa, twende.
Naona nikana chapanga huyu mtoto na hii kiboko na ski. Leo ataona. Yaani tangu ni mtume hajarudi. Naona hata nikishikwa na leba saa hii jo mtoto pressure imepanda. Guy, huyu mtoto alienda wapi? Ah, hii ni maisha siwezi mimi. Ah.
Maji ni moto. Yaani mtoto hajarudi. Huyu kitendo nitamfanya. Hata amini. Badala mimi niwekewe pesa nizae mtoto yani vizuri. Ati shule anko, shule anko, shule. Shule.
Halo.
Shule.
Ningetaka tupatane na kwa barabara alafu tuandamane, sawa?
Ah. Hii saa yenye nashinda nikiangalia.
Wacha kuogopa. Twende.
Shida ni nini Mama Jane?
Wacha nikwambie, huyu mtoto amepitia mengi sana. Na unakumbuka ule rafiki yangu? Nataka ule mwenye mjamzito.
Rafiki yako mgani? Oh!
Huyu mtoto anadhulumiwa kwa ile nyumba, anabakwa na kijana wake.
Na huyu ni mtoto wa nani?
Huyu ni mtoto wa brother yake.
Ni brother ya bwana.
Brother.
Nimemsikia huyu mama, si ati saa hii, nimemsikia sikia.
Na ni jirani yako? Haya.
Hebu tuende. Nimemsikia sikia? Ni nini?
Kwani unaogopa?
Usiogope kuingia. Ingia. Na huyu mama lazima tufanye kitu.
Lazima tumfundishe.
Mheshimiwa, umefika. Nilikutuma saa ngapi? Nilikutuma saa ngapi? Ndio kwa maana nikiambia bwanangu anakutetea sana. Bwanangu anakutaka. Songa hapa. Unalala na bwanangu. Anakutaka. Ha? Nilikutuma saa ngapi? Nilikutuma saa 4, eh? Na dakika 5. Saa ni saa 4 na dakika 10.
Nimepata watu wengi kwa
masaa 5. Ukiwa bado kwa barabara ukichekacheka na wanaume ama ulikuwa umeenda na
Nini mbaya?
Kesi ni nyingi. Unajua kesi ni nyingi. Sasa nini hizi? Hizi ni nini? Mbona mnaleta hasara kwa ofisi?
Hadi mimi nashangaa kwani mwenye tuliweka hapa kazi.
Kwani
Na chief siku hizi anakunywa uji.
Anakunywa sana.
Siku hizi anakunywa uji sana.
Anakunywa.
Alafu
Anakunywa uji.
Alafu si ukuje basi hata na kikombe ingine basi.
Hizi vikombe ni chafu bwana. We, na ile kiboko yangu iko wapi? Kuna jamaa mpotea na kiboko bwana. We, kesi ni nyingi.
Na kesi ule mama kwani ulimalizaje?
Mama mgani? Unajua mama wamekuwa wengi na kesi nyingi hapa.
Ule mwenye anapiga bwana yake ule.
Yule mama ni hatari bwana. Huyo mama anapiga bwana, anapiga majirani. Mimi karibu anipige.
Na siku mimi nikwambia mimi siwezi enda huko, niende nipigwe.
Lakini angeniweza.
Kama anaweza piga mwanaume kama mimi si ananimaliza.
Mimi angeniweza. Mimi ndio nilimpiga.
Sasa wewe na yuko yote, wewe
Nakwambia nina rungu ingine kubwa hapo hatari.
Sana na alafu. Wewe kwani chief alikuchezea?
Kwani hujapata kitu?
Mimi hadi naangalia M-Pesa sioni kitu.
Hakutuma kwa M-Pesa.
Hadi mmoja mtoto sasa.
Raundi ilitumwa kama barua. M-Pesa imekuwa ni iko na evidence sana.
Kwani Mkubwa.
Mkubwa. Umekuja? Karibu.
Karibu kiti.
Hii kiti yako tulikuwa tunapanguza, hatukuwa tumekalia.
Sam kiniona ndio mnajifanya mnapanguza?
Si kazi kama kawaida.
Nimeanza kuona venye mnafanyanga kazi hapa.
Usijali.
Yes.
Unajua hata kuna kesi nyingi.
Zibaki hizo kesi.
Wewe. Kwa nini unashika kijana hivyo? Twende.
Chini.
Haya, hebu leta hii kwanza. Leta hii kwanza.
Unataka kupigana kwa ofisi yangu?
Unaenda wapi?
Madam.
Ni wewe uko na shida ama nani? Shida iko wapi?
Huyu ndio
Wewe.
Ni kijana wa mtu.
Mtoto, msiniguze mtoto Hii shati sijui ni
Haya, ngoja. Sasa wewe.
Nawaulizaje?
Wewe tulia.
Mnakuja kupigana kwa ofisi yangu?
Hadi hawana heshima.
Tumeleta kesi.
Kesi inaleta kwa venye mnakuja hapa?
Punguza hasira wewe.
Tuko na mauchungu sana.
Na wanakataa kukuja.
Wanakataa.
Haya, sawa, ngoja.
Bwana Hamisi.
Mkubwa, kaa chini tu, kaa chini. Wacha tupeleke pole pole.
Hata mimi nipe kiti.
Wewe hata ufai.
Wewe kwanza nani hapa kuna makosa?
Wote wawili.
Na unataka kiti?
Makosa gani?
Wewe.
Nyamaza wewe.
Ona huyu. Mnataka kukaa?
Niulize.
Siku hizi iko na mchezo.
Madamu, acha nikuelezee.
Ehe.
Huyu mama amekuwa kiishi na huyu msichana.
Wazazi wake waliaga, wakachukua mtoto wa
Wazazi wa mama ama wa msichana?
Msichana. Msichana ndio amekuwa kijakazi kwa ile nyumba.
O, sasa wewe huyu alichukua huyu. Wewe uko na mzee?
Niko na bwana.
Ako wapi?
Hata sisi tuko na Bwana Yesu na hatuna shida na hiyo.
Tunaishi.
Ala,
Tunaishi na tunakaa.
Uko na mzee? Ako wapi? Mpigie simu bwana. Akuje hapa kwanza hii.
Mbali.
Bali ni wapi?
Kazi yako hana time.
Hata kama ako kazi, chukua weka namba, pigie simu, lazima kuwe hapa.
Anafanya nini?
Shika Mama, tutakuweka ndani.
Mama.
Shika simu. Pigia bwana wako akuje.
Daddy.
Haya, tuendelee. Nini ilifanyika?
Huyu mama amekuwa, huyu msichana aendi shule. Na ni haki ya mtoto kuenda shule.
Halo dad.
Isitoshe.
Haya, ngoja.
Uko na hakika mtoto aendi shule?
Ngoja, ngoja.
Uko?
Leta simu. Wewe unauliza.
Naongea ni kama anataka kununuliwa.
Mzee, uko wapi?
Ingilie mtoto wangu.
Tuko hapa kwa chief. Kuna kesi kubwa iko hapa, hebu kuja sasa hivi, harakisha. Haya sawa, kuja.
Ngoja. Ngoja, kwani nimekuja Timbuktu? Hizi vitu ndogo ndogo zinafanya. Ngoja.
Mzee na wewe si utulie hadi wewe.
Hapana, mimi ngoja, hapa nimepigiwa simu.
Oh!
Wewe ndio mzee wa huyu?
Na sura
Kuja ipande.
Kwani Wakongo wana siku hizi ni hatari aje siku hizi?
Simama pale ile.
Mimi nimefikiria bibi yangu.
Wewe tulia, tulia.
Na kijana si ulikuwa chini rudi.
Hapana wewe, wacha ujinga. Wacha ujinga, huyu ni kijana wangu. Simama wewe. Ngoja, hapana. Hapana. Lazima nilete shida.
Mzee, unaleta shida kwa ofisi ya nani?
Si ni nyinyi mmeniita.
Unaleta shida kwa ofisi ya nani?
Mimi nimejileta hapa.
Nikuweke ndani.
Hii simu ijajilia yenyewe.
Nakuuliza, unataka nikuweke ndani sasa hivi?
Si nimetoka ndani, mimi nimetoka ndani ya ofisi.
Nyamaza usikie kenye nimekujia hapa, sawa?
Mzee, si utulie uambie hadi shida ni nini?
Utatulia usikie.
No, mimi nimepigiwa simu nikafikiria bibi yangu anazalia kwa chief. Nikifika hapa napata mtoto wangu amelalishwa chini. Ni nini nyingine nafaa kuambiwa?
Sasa tulia ndio uelezewe.
Haya, sasa uko na hasira kutushinda sasa.
Hasira niko nazo nyingi.
Hasira si tuko na mtoto wako kibaka watoto wa watu hapa nje.
Nani anabaka?
Wewe kuja hapa.
Ngoja na huyu kijana. Wacheni niwaambie kitu kuhusu kijana. Unaona hii kitu yake hii? Anajua ni ya kukojoa peke yake. Msijaribu kumwekelea anything else. Tafadhali, najua mtoto wangu mimi.
Hata mimi najua mzee.
Hebu tulia, msichana. Hebu nielezee.
Endelee.
Waelezee.
Tuambie ukweli sasa.
Ala, uwe pia yako hapa.
Nyamaza mzee.
Hapana. Ndio huyo hapo nje anakuangalia.
Mna machungu. Kwa nini mna mabwana nyinyi wanawake?
Wanataka kutafutia mabwana.
Ndio nilikuwa nawaambia wako na
Uchungu sana sio? Okay.
Haya, tuendelee.
Hebu nyamaze tusikize.
Hebu msichana tueleze, msichana hebu tueleze.
Ni ukweli.
Nini ukweli?
Kazini yangu.
Wewe wacha kumweka maneno kwa mdomo.
Haya, nyamazeni. Wewe mama, hapa si kwako.
Kazini yako anaekelewa.
Umekalia bwana yako na hii tumbo yote. Nyinyi wawili mna mimba. Utatuletea sisi hapa.
Sasa wewe. Huyu ni nani hapa? Huyu ni nani hapa? Wewe najua wewe ni chief. Huyu ni nani huyu?
Ni bwanangu natakaje?
Huyu ni bwanako.
Nyamaza.
Hey.
Nyamaza.
Hii ni child labor.
Wewe mzee.
Unatusi mpaka mzee.
Pole chief.
Mzee ana kiburi sana.
Aturudi kwa kesi. Tuendelee.
Ni ukweli, huyu kazini yangu amekuwa
Aki nini?
Amekuwa kinire.
Wacha mchezo wewe na kutetea mtoto wangu ni nini?
Mzee utaacha kuwa na kierere wewe.
Hii ofisi kwani siku
Usitukane mbele ya familia.
Utajua hatuchezi na haki za watoto Hapa mahali umefika unajua hatuchezi na haki za watoto wewe.
Wewe. Hapa ni kwa chief.
Kwani maneno mmeleta tusuluhishe ama
Ni nini hapa mdomo na wanatesa mtoto wenyewe?
Sawa.
Can somebody tell me why I'm here?
Kijana. Unajua unaweza enda jela.
Eh?
Na si miaka kidogo. Lakini ukisema ukweli unaweza saidika.
Kijana,
Umekuwa ukimfanyia hivyo?
Aje.
Sema ukweli na uambie ni uongo na kuwekelea dadi.
Hebu wewe nyamaza, wewe ndio kijana.
Nyamaza. Uongo baba.
Kijana.
Huyu mama huyu.
Kijana, uko na miaka ngapi?
Uko na TV kwa nyumba wewe mzee?
Bado miezi 2 nifikisha 18.
Mtoto mdogo kama wewe
Mtoto mdogo na
Mtu anajua tu kukojoa peke yake mnamwekelea vitu za watu wazima.
Na hii mambo ni ukweli kijana.
Kenya anasema ni ukweli.
Haikukuwa mimi, ilikuwa ni shetani. Sikuwa
Ni shetani. Angalia shetani.
Ngoja. We. Yaani kitu hao wanasema ni ukweli.
Mimi sijafanya mimi nilisikia tu ni kama shetani ameingia.
Ngoja, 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 alafu shetani alipoingia
Shetani. Mimi nilipata tu nimeamka nikafunga belt nikaenda. Iko ni mimi.
Ngoja, yaani wewe natetea shetani mimi? Natetea shetani.
Mzee ngoja, ngoja.
Nini? Ningoje nini? Ningoje pepo.
Tulia kwanza.
Mzee, hatuwezi solve na kupigana.
Usiwe na hasira.
Kwa nini wewe unakubali afanye hivyo?
Ni chief.
Kwa nini unakubali afanye hivyo?
Sasa utajua hapa si mahali unashinda ukirusha rusha mdomo hivi.
Mimi nimekasirika.
Mzee, usipite na yeye. Unajua mimi ndio nimemzuia mzee.
Mzee kwanza sikiza hapa. Isitoshe Kwa nini hayuko shule?
Mimi nimemzuia.
Hebu tuambie.
Kwa sababu wako hapa kwa chief.
Hapana.
Unajua katiba inamruhusu kukua shule.
Hajaenda shuleni tangu aingie kwa boma yako.
Ah, mimi nimemlipia school fees.
Uliza bibi yako.
Madam. Pesa
Kwani bibi yangu ni mwalimu?
Kwa nini
Hebu ulize baby.
Ati baby.
Mama anaendanga shule.
Toka hapo nyuma wewe.
Peleka mtoto shule.
Unajua hapo mahali umejificha hujazuia kitu.
Eh, hapa sijazuia mzee, tafadhali usipite naye. Mimi sijazuia.
Unasikia bibi yako amekuwa akikula pesa analipa chama.
Kwa nini unaenda shule?
Badala alipie
Anti anakatanga, aliniambia sifai kusoma.
Mzee, nyinyi pia nyinyi, kwani hii serikali ni serikali gani? Hamjui kudili na watu wanakaa hivi. Si mngoje umama azae arudi kwa senses zake.
Unajua
Si yeye anaongea ni hapa ndani.
Madam, unajua kwanza unaweza ukafungwa wewe. Unajua unaweza ukafungwa.
Anaweza akafungwe.
Unaweza ukafungwa wewe madam.
Pia huu ni Fungua.
Lakini nakupatia
Sasa nikifungua nitazaa kwa jela.
Utazalia huko ndani. Lakini nakupatia second chance. Huyu mtoto aende shule, asubuhi akuwa na sign in and out. Na before aende unampitisha hapo, lete mavazi zake ni umemnunulia, nimeona admission yake iko ndani. Na huyu kijana wako kwanza anapelekwa juvenile. Na kwa saa hii anachapa viboko 5 hapa.
Ngoja, ngoja.
Viboko 5.
Wewe
tumia side ya left.
Mimi
Mea
chini, mea kijana.
Kwa nini unaniaibisha? Unaniaibisha? Unaniaibisha kwa nini? Ngoja, ngoja.
Mzee imetosha, wacha mzee.
Geuka tuchape huku. Wacha tuchape huku mahali kuna.
Mzee, hatuna nguvu ya
Kijana wacha maneno mbaya, simama.
Hatuwezi kushika wote.
Nimekuja hapa kusuluhisha hii kesi. Si kuanza kelele.
Wananchi, niwaulize kwanza, mnajua Umoja Social Justice Center penye iko?
Tunajua, mimi najua.
Inafanya nini
huko?
Hiyo Umoja Social Justice Center ina document na kureport na kumonitor cases kama hizi na zingine zenye zina happen kwa community.
Wewe unajua penye iko?
Najua
Umeweza kuelezea huyu mama penye iko?
Huyu mama mbilikangi, labda nimuelezee saa hii.
Hapana, hata asipoambilika, chukua muda wako, kaa chini na yeye muelezee. Kama ajui penye iko, enda naye pale. Sawa?
Tupu. Tulikuwa bwanako anakusaidia.
Huyu umesema huyu tumpeleke sasa.
Huyu anaenda juvenile.
Familia usilete hapa.
Juvenile wewe.
Huyu ni mtoto wa mama.
Uwe na adabu.
Mimi nimekusikia.
Umenisikia?
Nimekusikia sana. Hata nyinyi wanawake. Lakini pia mwache hasira za kukosa mabwana.
Waambie.
Kelele hapa kwa nini?
Si hasira ya kukosa mabwana wewe.
Bwana Chief.
Wewe.
Mimi naomba tu nirudi kazi.
Utarudi. So wananchi, ningewaomba nyinyi wote cases kama hizi za child labor mnapeleka pale Umoja Social Justice Center, iko pale ku document cases kama ni police brutality za EJE ziko pale, wataweza kuwasaidia na hakuna kitu yote ya kulipa. Sawa, mko sawa?
Bwana Chief.
Sawa.
Bwana Chief.
Wewe kila
Kijana aende.
Huyu ni bwana Chief. Mimi ninakuomba kitu moja. Pia sasa ile unapea hawa watu wako kazi, patia watu wanaeleweka. Wacha kupatia watu vichwa ngumu kama hawa kazi.
Wewe ni yako ndio ngumu.
Huyu mtu ni kichwa ngumu. Huyu mtu ni kichwa ngumu.
Heshimu mzee.
Nitakwenda ndani mzee. Mzee atakwenda ndani.
Chief, tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli Chief.
Wewe tukwambie ukweli.
Huyu mtu ni kichwa ngumu. Mtu amekataa hata kukua mkubwa.
Huyu ni mzazi, heshimu mzee.
Hebu tokeni kwa ofisi yangu.
Tokeni, huyu tutashughulikia.
Wewe tafuta nyumba.
Huyu mtoto ama ni
Mzee,
Nifanye nini?
Hata ngoja.
Nifanye nini?
Na wananchi, make sure mmefuata mkajua kwa hakika amewekwa ndani.
Lazima. Lazima tuwezi acha.
Mzee, hata kama ni hasira.
Bwana Hamisi.
Madam Bwana, hebu tuende.
Huyu ni kijana wako.
Kijana wa nani?
Mtoto wako Tulia mzee.
Kijana wa nani? Wanasemanga like father like son. Mimi sijai kuwa na hizi tabia nikiwa mdogo.
Lakini sasa ni kijana wako.
Kijana wa nani?
Ni wewe utasaidia pia kumrekebisha.
We, huyu utarudisha kwa anti yake huyu. Mimi silei wabakaji.
Ni wewe.
Wacha kuniangalia. Hakuna hata macho yangu hapa.
Hapa iko sawa.
Hapa tamshughulikia. Tutamaliza. Tutamaliza. Kijana
Anaenda ndani. Anaenda.
Lazima tutamshughulikia.
Wewe kuja tupatie barua yenye utakuwa una sign in huyu akienda shule na akirudi.
Kabisa. Kwanza anampeleka shopping saa si ndio?
Tuko rada yako wewe.
Huyu mama umwangalie usimuone vizuri huyu.
Yes, aliens mama.
Nihurumie.
Huyu ni mtoto ama ni alien?
Sasa wewe mbona unafanya hivi?
Bado miezi 2 nifikishe 18 years, nihurumie.
Hizo miezi 2 utakaa juvenile. Viboko 3 kwa siku hadi urekebike, si tutakusaidia? Hautafungwa, viboko zinakusaidia.
Hadi huyu anaweza kutubaka. Hebu tuende.
But kuna kitu moja yenye maybe I think maybe a few wame digest. Huyu mtu amekaa hapa chini, huyu mtu mwenye alikuwa anafanya, alikuwa na defile kazini yake, maybe kuna kitu hamjaona. Ndiye afike hapo, kuna venye amereiziwa. So ni urge kwetu, si kwetu. Kwenyu kama wazazi, manze jo mkilea watoto wenyu, wale in an upright manner. Yeah. Amen.
More power to the people, more power. More power. More power to the people, more power.